Kawa kama huja subscribe guys, do that thing. So today's video tunaenda kuongelea Kosi Bundi. Let me tell you something. Leo nataka kuongelea the rise of Kosi Bundi and the fall of Kosi Bundi, cause Kosi Bundi siku hizi ako na jokes, he is making jokes even mali anafaa anatafuta pesa, yani ana make jokes, hakuna jokes haziwezi mletea. Let me tell you something, content creation iko na ganji kushinda mambo hizi za bet bet, kuwekelea bet bet. Ukweli hizo mambo za sijui kucheza games hizo hazina faida. Do what is yours.
Chune denje, chune denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah.
Yeah, that's why unasikianga mtu ako na talent. Talent, hakuna msee ameshaambiwa ako na talent ya kucheza ati hizi magame ati sijui what what. Sitaki kuongelea ati timu yote ati ya betting ama nini. Lakini hakuna mtu alizaliwa akaambiwa we talent yako ni ya kubet. Hakuna kitu kaa hiyo. Let me tell you something, Kosi Bundi, kuna the rise of Kosi Bundi and the fall of Kosi Bundi, and this is the rise of Kosi Bundi.
Driver, si uangushe gari tuonekane kwa TV.
Dere, simamisha gari hivi kiasi. Ah, cheki bro. Kuja hivi kiasi.
Unanipeleka?
Unga imeshuka bei.
Yeah, that is the rise of Kosi Bundi. Yenyewe kila mtu, I think hakuna mtu ajui video yenye tumeitoa. I think hakuna mtu ajui, na hiyo ilikuwa the rise of Kosi Bundi. Na let me tell you something, mali tunye na mwanzo ikosi kuwa na mwisho. Unajua most of them walidhani Kosi Bundi atashikilia the trending all over, lakini unajua kitu kidogo it come and mess you. Mahali unaanza kuingilia hizi ma branding, sijui game nini, sijui ati game nini nini, ati sijui mambo ya, let me tell you something, wakati unaanza kuingia kwa hizo manini hizo za kumarket, your content is done. Wakati unaingilia hizo content za kumarket, your content is done, na wewe umetoka kwa game forever. Let me tell you something. Sasa Kosi Bundi akitaka kurudi, maybe aache hizi mambo za marketing nini nini nini, awachane nazo, cause if you start marketing, ukianza marketing kwa content ilikuwa ya comedy, sasa najua apigi hadi comedy ati ndio mwisho akuja yake hiyo mambo ya kuadvertise vitu. Kosi Bundi anapiga video mzima advertisement. Let me tell you something, huku nje hatutaki mambo ya advertisement. Tunataka kuona your real content. What you give us, kitu unaweza tuwekea kwa meza, what you bring on the table. Unatubringia on the table, unatubringia mambo yako ati sijui ya marketing. Guy, let me tell you something, hapo hatutakusikiza. You have to, unafaa ukae chini, uandike script. Script hatari yenye utakuja kutupatia huku tuisikie kweli tumevunjika maribs mbaya juu ya kucheka. Lakini Kosi Bundi ametoka kuwa Kosi Bundi, amekuwa sewa forex trading. Lakini tangu aja kina wanajifanyanga Prince What, Kenyan Prince na Rich Kid, ni Rich Kid lakini whatever. Let me tell you something, content ka hizo weka, ulianza na content ya comedy, keep it, cause wewe ukianza kuanza, wewe ni comedian lakini unaanza kutupigia advertisement, you can't go anywhere. Hebu angalia, you see kuna watu wenye wamekwama kwa game, mtu kama Flaqo Raz. Flaqo Raz hadi akataka kupost video like 2 months bado ana get views. Kwa nini? Haja mess na content yake, cause Flaqo Raz hakuna siku atakupigia content ati full content ni kuadvertise kitu. You get it? Flaqo Raz hakuna siku atakupigia content full ni kuadvertise ati leo acha nimeamuka leo nataka kupiga content fulani ya kumarket brand fulani. Hiyo itai happen. Haitai happen. So vitu inakuja kutuangushia wasanii ni hizi vitu mambo za kumarketing. Marketing inaangusha wasanii. Let me tell you something. If it's marketing, kata, unaona venye page inakuanga, venye uko kwa screen unaweza kata marketing uweke hapa, lakini kwa the screen ni content yako inaendelea. Na hii kitu imekuja ikaangusha wasanii wengi sana. Hii mambo ya kunini nini, ma content creator wengi wamefall juu ya hizi vitu za kumarket, cause hakuna mtu atabambika ati unakaa chini unaangalia ati mtu akimarket ati una market ati na hakuna kitu ubambiki ufurahi, yani aucheki. We need Internet is about entertainment, not about marketing area. Not about marketing area. Huku internet we want entertainment, na kasi entertainment, toka hapo ndo ulale na utafute kazi. Huku hivi tunafanya vitu hatari hatari, we risk. We risk. We risk. Huku ni content inatakikana, na hakuna siku utasema ati unataka kupiga advertisement ikulipe na side ya content. You can't. Hauwezi kuwa unapiga content ya kuadvertise kitu na unataka ikulipe. Nani ata subscribe? Who will view? View utapata labda ni ya 1 minute view, cause tunaweza dhani unapiga advertisement mbele kuendelea, lakini ukipiga more than 1 minute, let me tell you something, unapoteza fan base. Your fan base unapoteza buda, na hiyo ni kitu siwezi taka ati wewe morio wangu hapo nje nini nini, mimi ni kitu ya kuwachanua. Ukianza kuona umepata views na umepata views through content, usijaribu kuinclude vitu zingine kama hizo za marketing. Hizo vitu zinamaliza wasanii huku nje, zina tufanye tukue garbage, nothing na ziada anything, cause si ati utapiga ni betting moja ati advertising moja, ama si ati betting sijui advertising moja, ama hizi mambo za nini sijui ati za ndege, ati ndio ukuje ati upate nini imeivana, ati siku moja upige ati kesho yake uamke kama uko rich. How come? No. Na sasa wanawapigia pigia ati sijui ati nini, watu wako na ganji kichele, ati sijui ati that is faking life. Na hadi kuna video moja hadi Kosi Bundi alisahau na akatuonyesha. Unajua bado hapo, unajua hizi video mnatupigia kama mablooper. Hizi video zinatuonyesha kweli you are faking, you are faking, mna fake life.
Ina record?
Yeah.
Sasa songesha hivi nyuma one niko esto. Iko sawa?
Iko poa.
Sasa niambie 3 2 1 and action.
Aya, 3, 2, 1, action.
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Cause Kosi Bundi, let me tell you something, venye uliachana na mambo ya content creation, hatukusikizi. Hadi YouTube wenyewe umedrop juu hizi vitu za marketing. Unge concentrate na your comedy, upige your comedy. I'm here to tell you the truth guys. Hizi vitu zenye mnajaribu kuweka katikati ya content hazina maana, hazina maana hadi kidogo. Cha maana ni content yako, na content yako ndio talanta yako. So ukitupatia content boring, tunajua you are boring. Ni hakuna mtu alikuja akamwambia Kosi Bundi ati tumekutambua na hizi mambo za kubet. Hakuna mtu alikuja akamwambia hivyo ati mimi, mi buda nimeona pale hivyo mambo ya betting nini nini ati uko sawa. Ati sasa nimekusubscribia juu hiyo mambo. How? Aje? Haiwezi happen. Haiwezi happen cause mambo ya betting ni kampuni ingine na iko kando. Hadi sitasema mambo ya betting, mambo ya forex trading. Usijaribu kutuwekea kwa content. Mambo ya forex ni ya forex, na ya betting ni ya betting, una get? Na kumali ya content creation ni base ya content creation. Usikam kutumarketia ati vitu zingine. Mimi kwanza mimi nachukianga hizo vitu. Hizo vitu zenye unasikianga kitu imeandikwa sijui ati above 18 nini nini. Hizo vitu weka ukijua hizo vitu zinaweza kufanya ugadhi. Kitu yote inaanza sijui under 18 are not allowed. Under 18. Wewe jua hiyo kitu ni ya kufanya your life ikuwe miserable. Kitu yote imeandikwa under 18 cause kama hizi fanya ikuma your life ikuwe miserable, unaweza fanya, hadi watoto wadogo wanaweza fanya. Na mbona iliandikwa under 18? Cause wanajua hapo hivyo ni addictive. Kitu ni addictive cause utakuwa addicted. Na mtu akiwa addicted, mwenye anahangaika ni mamake. Kitu iko. Hebu guys, kaa chini na mfikirie hii kitu. Hii content inamalizwa na hizi mambo za advertisement guys. Sit down and think, fikirieni. Ukiamua kutupigia content, bring pure content. No mambo ya adding hizi ma ads.
How to make money on TikTok. If you want to make millions of money on TikTok, this is the video for you. So without wasting much time, step 1, make sure you have over 1,000 TikTok followers. Step
Si kipindi guys, hii ni pesa imetoka na mablanda 1 2 3 4 5 6 6 million.
Dad, what is he doing?
Flaunting.
With papers?
No, cash money. Those days it was like Bitcoin.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
You need to take your medicine. You're growing old.
Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Bafaku kaka ni noma, fufua mseki G3.